Ambao wako pia kwenye mahangaiko. Wameenda kaburini kuutafuta mwili wa Yesu. Hawakwenda wakitumaini kumpata Yesu akiwa hai. Wameenda kwa mahangaiko. Na kule kaburini hawakumkuta, ila wamekuta mashahidi wawili, malaika, ambao wanawapasha habari kwamba hayupo kaburini, amefufuka. Nao wanaondoka bado kwenye mahangaiko, na wakiwa wanahangaika hivyo, Kristo mfufuka anajidhihirisha kwao, nao wanamtambua, wanamsujudia. Katika kumsujudia wanajawa na furaha kubwa, hivyo kwamba wanataka kumng'ang'ania. Lakini Yesu anawaambia wasimng'ang'anie, bali waende wakawapashe habari wafuasi na kuwaalika waende Galilaya ambapo watamuona. Jana katika kufafanua Injili tulisema kwamba Galilaya ni eneo la kihistoria, ndiyo, lakini ni zaidi ya eneo la kihistoria. Ni mazingira ya maisha yetu wanadamu. Na katika mazingira hayo tunaitwa tukutane na Kristo mfufuka, tumtambue Kristo mfufuka, tumuungame Kristo mfufuka na kumshuhudia Kristo mfufuka. Hilo ndilo ambalo mitume na wafuasi wengine hatimaye polepole wamejifunza kulitekeleza. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tumekutana